The Green Voice. Yes, we are green.
Karibu sana, hii ni The Green Voice TV.
Kabisa.
Sasa kitu ambacho tunatamani kujua ni ujitambulishe, watazamaji wajue tunaongea na nani kutoka wapi.
Naongea na Barnabas Claudian Patrice, ni mjumbe wa kamati ya uratibu wa tawi la Ndaki ya biashara na uchumi pamoja na shule kuu ya sheria Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndio, ndio. Ah, sawa. Swali langu la kwanza au fahamu ambao tunataka wafahamu watazamaji wa The Green Voice TV ni kitu kimoja, kuwa wao watu wengi mtaani hawajajua serikali inawagusa nyie kwa kiasi gani. Kwa hiyo na maana unaweza ukatueleza, je, serikali kwa wanachuo inawagusa kwa kiasi gani serikali ya Tanzania?
Serikali ya Tanzania inatugusa kwa namna nyingi sana sisi wanavyuo.
Ndio,
Moja kabisa, pale awali wanavyuo tulikuwa tunapokea ile pesa ya kujikimu, namaanisha pesa ya kujikimu pamoja na ada.
ndio,
Serikali ilikuwa inalipa pesa ya kujikimu kwa siku shilingi 8,000, ambapo ilikuwa inajumlishwa kwa siku 31 mara 8,000 inakuwa kama 500,000 na pointi, ambayo ndio ilikuwa inatolewa kila mwezi na serikali kama hela ya mwanafunzi kujikimu.
ndio, ndio. Mm, mm, ndio,
Maana yake matumizi kama ni masuala ya kununua vitabu, kula, kuvaa na nauli na kadhalika na kadhalika.
mm, ndio,
Lakini baada ya wasomi kukaa siku moja, wamekaa na mama yetu Samia Suluhu Hassan,
ndio,
akalizia maombi ya wasomi ambapo walimuomba waweze kuwaongezea kwa sababu kiasi ambacho kipo hakitoshi. Na kweli mama wa watu akatuongeza.
ndio,
Sasa hivi mwanafunzi anawekewa hela ya kujikimu shilingi 10,000 kwa siku, ambayo inaonekana kama ni toshelevu kwake katika kumanage masuala yake anapokuwa chuoni.
ndio,
Mbali na hapo, kulikuwepo na rundikano la wanafunzi ambao walikuwa hawapati mikopo, hasa ambao walikuwa wanatokea shule za private.
mm, ndio,
Kwa lakini serikali ya Mama Samia kwa sasa hivi wanafunzi wote ambao wana sifa za kupata mkopo wote wanapata na wanaendelea na masomo mashuleni.
mm,
Mbali na hapo, mama hajaishia tu vyuo vikuu. Tulikuwa tumezoea mkopo wanapewa tu watu wa vyuo vikuu, lakini leo mikopo wanapewa hadi wanafunzi wa vyuo vya kati, ambapo serikali imebainisha vipaumbele vya sekta mbalimbali ambazo wanafunzi wanazisomea, mfano ishu za madini, kilimo na kadhalika.
ndio, mm, ndio.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja serikali inatufikia kwa namna hiyo, sisi kama wanafunzi ambao tupo vyuoni na vyuo vikuu vilivyoko Tanzania.
La mwisho ambalo naweza nikakuuliza hapo hapo Dodoma, kwa sababu umeniambia upo Dodoma, lakini hapo hapo Dodoma nani, halmashauri kuu ya CCM ilikaa na kumwongezea miaka 5 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza ambaye ni Dr.
Naam, ndio.
Nchimbi. Uliipokeaje hiyo kama mwanazuoni?
Na mimi binafsi nilipokea vizuri hilo, lakini kafanya na kaboresha mengi na kasimama kidedea na nchi inaenda vizuri. Kwa mazingira hayo, hata sisi wanavyuo baada ya kuongezewa tulifurahi kwa sababu hatuoni ni wapi, hata kama kuna mapungufu ambayo labda sisi hatuyaoni, lakini sisi tunaona anatimiza. Mama anasikiliza, mama analea, lakini vile mama anajaribu kutuweka katika misingi iliyo bora. Mfano mzuri wa 4Rs ambazo anazitumia
Ndio, ndio.
zimeongeza chachu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini kuwa na demokrasia iliyo bora na imara kwa Tanzania. Kwa sisi hatuna shaka na hata chama kilipompitisha aweze kugombea kwa awamu hii yake ya kwanza kabisa ya 25 mpaka 30, wanavyuo tumepokea na amechagua jembe kweli, Dr.
Mm, ndio.
Emmanuel Nchimbi. Kwa sisi tupo pamoja na yeye na tutawasapoti kuhakikisha wanabaki kwenye dola kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Tunashukuru sana sana kwa kutupa muda wako. Asante sana, tukutakie usiku mwema.
Asanteni sana na kwenu pia.
Aya.
Okay. Mtazamaji wa The Green Voice TV, tulikuwa tunaongea na mwanazuoni huyo ambaye anatupatia ABC kwa habari gani serikali imefanya wao wakiwa kwenye nafasi hii wakati huu wanasoma, na amejieleza, amesema wazi nini anachokiona na anaufahamu mfumo naona wa serikali na mazuri anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi tukutane wakati mwingine, kwa majina nitapongea.